Safari ya mzee Mito Mingi ilikuwa salama kabisa. Hakukutana na vikwazo vyovyote wala haikumwea vigumu kufika huko alikokuwa anaelekea, sababu utaratibu wote aliuelewa. Hakika alifurahi sana, na zaidi aliamini wale wanaojifanya wana viburi, basi huo ndio utakuwa muda wao mwafaka wa kuzitambua zipi ni njugu na zipi ni karanga.
Karibu sana katika himaya yetu, Mzee Mito Mingi.
Sauti ilisikika ikimkaribisha mzee Mito Mingi, naye akaachia tabasamu pana, kisha akaitikia kwa ishara ya kichwa, ikiwa wakati huo huo mbele yake akatokea msichana aliyevaa kaniki nyeusi kiunoni na kifuani, huku kichwani akiwa amejifunga kitambaa chekundu. Mbavuni napo ameubana mtungi wake mdogo usio na kitu ndani.
Lasmokonis zingoli zi imongoli izivoni, nifuate huku.
Sauti ile ambayo mzee Mito Mingi alisikia ikimkaribisha ikasikika kwa mara nyingine tena, ilitokea kinywani mwa yule msichana aliyetokea mbele yake. Upesi Mito Mingi akafanya hivyo. Upande mwingine, kijijini Gambosh, Mwakaleli, yule mtumishi wa Mungu aliyefika Geza kutangaza Injili anajikuta yupo katika wakati mgumu sana baada ya wazee wawili, mzee Maluma na mzee Samba Kwayene, kuzidi kumtafutia sababu za hapa na pale, kwani licha ya kumweleza mzee huyo aondoke hahitajiki kijijini hapo, lakini pia walimzuia kufanya jambo lolote ikiwemo kuwahubiria wanakijiji wa Gambosh. Hali hiyo ikazidi kumvunja moyo, ila hakuona sababu ya kukata tamaa. Aliendelea kuomba kila anapopata nafasi. Maombi yake makuu juu ya Gambosh, kijiji kilichojaa nguvu za giza kuliko kitu kingine. Siku kadhaa mbele, baada ya kuona mpaka mwenyeji wake ameanza kumtenga, Mwakaleli akaona hakuna namna nyingine zaidi ya kufungisha virago vyake aondoke zake, huku moyoni akiamini kuwa hata Roma haikujengwa siku moja. Ipo siku Gambosh itabadilika na kuwa kijiji kizuri sana na mahali salama pa kuishi. Jioni moja, Mwakaleli pamoja na familia ya mzee Juma akiwemo Juma mwenyewe, mara baada ya kumaliza kula, alieleza kwamba sasa ule wasaa wa kurudi nyumbani umewadia. Ilikuwa ni taarifa ambayo iliwastua sana, hasa hasa mke na watoto wawili wa mzee Juma. Mbona mapema hivyo? Mkewe Juma aliuliza kwa mashaka. Mwakaleli akatabasamu kidogo, kisha akamjibu, "Ah, hapana, nimekaa sana, lakini shemeji, jambo hili wala lisiwape tabu. Kitu pekee kinachotakiwa ni kuomba uzima tu. Sisi ni binadamu, popote pale tunaweza kukutana. Aidha, si ajabu nikarudi tena Gambosh. Uamuzi uliochukua ndugu yangu ni wa kiume." Mzee Juma akadakia kwa kusema hivyo, akakaa kimya kidogo, kisha akaendelea kusema, Shinyanga yote hakuna kijiji kinachotumia wachawi kama hiki. Nenda kanda ya Manyovu, zunguka mpaka Heru, rudi mpaka huku ukanda wa kati. Gambosh ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo bwana, kama usingalichukua uamuzi huo mapema, nafikiri ingekugharimu maisha yako. Yaani una maana kwamba wachawi wa kijiji hiki ndio wangegharimu maisha yangu? Aliuliza kwa taharuki ya aina yake mzee Mwakaleli, mtumishi wa Mungu. Ndiyo maana yangu hasa. Naye mzee Juma akajibu hivyo. Mwakaleli akaangua kicheko, akacheka sana. Alipokatisha kicheko chake akasema, kamwe binadamu Hataweza kuyatia hatiani maisha yangu hata siku moja. Haitakuja kutokea mzee Juma. Mimi nipo duniani kwa sababu sitokufa, bali nitaishi na kulitaja jina lake Bwana mkuu wa majeshi. Wachawi wowote, sijui wa Geza, sijui wa Ujiji, sijui wa wapi huko, kwangu mimi si lolote na wala si chochote. Eh? Unajiamini sana eh? Aliuliza mzee Juma. Mwakaleli akamjibu tena kwa asilimia kubwa sana. Kesho yake kiguu na njia, asubuhi ya mapema, kijiji kilionekana kuwa tulivu kwa maana hali ya hewa ilivyokuwa. Mzee Mwakaleli ndani ya mavazi nadhifu alianza safari yake huku mkononi akiwa ameshika Biblia. Alitembea umbali mrefu kiasi kwa ajili ya kwenda kupanda gari ili safari yake iwe rahisi. Lakini kabla hajafika katika kijiji hicho, ghafla mbele yake akatokea Sambwa Kayene. Mzee huyo alikuwa katika mavazi yake ya kichawi. Akacheka kwanza, kisha alipokatisha cheko lake akasema,
Ondoka na usirudi tena.
Mzee Mwakaleli aliposikia sauti hiyo akainua paji la uso wake lililojaa jasho, akatahamaki kumwona mzee Samba Kwayene. Alimfahamu fika mzee huyo. Bado mnanifuata, si ndio? Samba Kwayene hakujibu zaidi, alipotea na kusalia milio ya paka ambayo nayo pia haikudumu. Baada ya mzee Samba Kwayene kutoweka mbele ya Mwakaleli, akaibukia nyumbani kwake ambako alivaa nguo zake za kawaida, kisha akaenda kwa rafiki yake wa ukoo ambaye ni mzee Maluma. Alipofika akabisha hodi kwa muda wa dakika takribani moja na sekunde kadhaa. Maluma akafungua mlango. Kumekucha salama mzee mwenzangu, aliongea Maluma huku akizinyosha mbavu zake, miayo nayo ikifuatia bila tatizo lolote kabisa. Ah, sijui wewe mzee mwenzangu, kwangu pia salama. Vipi, kuna jipya? Ah, kama kawaida ipo. Ipi? Hem, nipe. Yule mshenzi aliyekuwa amevamia Gambosh hatimaye kaondoka. Yule mgeni wa mzee Juma? Swadakta kabisa, huyo huyo. Nimemwona huko anakaribia kijiji cha Genkoko. La, safi sana. Sasa hapa mzee mwenzangu, nafikiri uwanja uko wazi. Hii vita ni yetu sisi wenyewe, tushirikiane tuimalize. Lazima heshima irudi. Wazee hao ambao ndani ya Gambosh waliishi kama waganga wa jadi walifurahi sana kuona mtu ambaye angetia dosari mpango wao ameondoka, na hivyo kwa pamoja wakapania vita hiyo kuimaliza kwa haraka iwezekanavyo. Si hao tu, bali hata upande wa pili. Wachawi waliposikia Mwakaleli ameondoka walifurahi sana, lakini zaidi furaha ilizidi katika mkutano mkuu uliofanyika. Mkuu wao akaona juhudi za vijana wake zimezaa matunda, aliwapongeza vilivyo.
Safi sana. Hii ndiyo maana ya chama kubwa.
Mkuu huyo aliongeza kusema,
Mmefanya jambo kubwa sana. Hongereni sana. Sasa tuko pamoja, na hii inaonyesha mmekuwa wakomavu. Sasa kazi ndo inaanza.
shangwe zikaripuka, nderemo na vifijo vikasikika pia chini ya mti ule mkubwa kuliko yote ndani ya Gambosh, mti ambao hapo awali yalikuwa yakifanyika matambiko kabla ya mapinduzi ya nguvu za giza kutokea. Baada ya shangwe hizo kutulia, mkuu huyo wa wachawi aliendelea kusema mipango yake kadha wa kadha ambayo inatakiwa kufanyika. Lakini kwanza alitaka lifanyike swala la kumkomesha mzee Juma. Kwa sauti kali, mkuu huyo alisema,
Mipango ni mingi sana washirika, lakini kwanza lazima Juma akomeshwe ili hata siku nyingine ajifunze kupokea watu wa hovyo hovyo Ndani ya kijiji hichi cha Gamboshi. Sasa Karanja na Misoji, hebu simameni.
Upesi watu hao waliotajwa wakasimama. Mkuu wao akawatazama kwa sekunde kadhaa, kisha akasema,
Nataka pakipambazuka tu, moyo wa mtu yoyote aliyopo katika himaya ya Mzee Juma uwe halali yangu. Haijalishi mke wake awe mwanaye au yeye mwenyewe. Mimi nataka moyo tu. Sawa? Sawa mkuu.
Makala hii itaendelea. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Alafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti, endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako, kwa nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana.